Tunaita Mapinduzi Cup ambayo Yanga na Simba wamekutana kwenye fainali ambapo mgeni rasmi pia alikuwa ni Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi. Leo siku ya leo tunaenda kuangalia kwa undani mechi hii ambayo Simba na Yanga wameweza kukutana na kuonesha nani alikuwa mbabe. Siku ya leo tunaenda kuangalia uchambuzi wa undani kabisa wa mechi hii ya leo, ukiwa na mimi mtangazaji wako Sina, lakini pia ukiwa na mchambuzi wangu pembeni hapa anaitwa Emilian Datis ama Emi Analyst. Emi, habari yako?
Safi safi, niko vizuri, nimetoka basi kumshuhudia bingwa na sasa hivi watu wanaendelea kusherehekea.
Okay, asante sana Emi. Tukienda kuiangalia mechi ya Simba dhidi ya Yanga ya leo ndani ya Mapinduzi Cup, ni kwa nini dakika 90 zote hakupatikana ushindi kabisa kwenye mechi yetu ya leo?
Ilikuwa ni vigumu kumpata mshindi ndani ya dakika 90 na pia ilikuwa inawezekana kumpata mshindi ndani ya dakika 90. Kilichopelekea mchezo kutokuwa upande mmoja ni kutokana na kwamba ulikuwa ni mchezo wa fainali, lakini pia ni timu ambazo ni watani wa jadi. Young Africans hawajapata ubingwa kwa muda mrefu na ili kombe leo ndo wanalichukua kwa mara ya pili. Cedric Kaze amefika Yanga pale, ameipokea kutoka kwa Luc Eymael aliyekuwepo. Yanga wapo kwenye presha kubwa, walikuwa wanahitaji matokeo. Simba vivyo hivyo, msimu uliopita waliukosa ubingwa walipoondolewa fainali na Mtibwa Sugar. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kulikuwepo na tension ya hali ya juu, wachezaji wakichezea na rafu, makocha wakijaribu kubadilisha mifumo, na nafikiri pia umakini wa wachezaji umeweza basi kupelekea mtanange usimalizike ndani ya dakika 90 za kawaida na mpaka kwenda kwenye mikwaju ya penalti.
Kati ya Ninja na Onyango, nani alistahili siku ya leo kuwa man of the match kwa siku ya leo?
Kwangu mimi man of the match naweza nisimtoe kati yao wawili, japo Ninja na Onyango kila mmoja amefanya kazi kwa nafasi yake. Unajua hawa wachezaji wote walikuwa na pressure kubwa kwa sababu Ninja ni mchezaji ambaye yupo Young Africans, lakini amepata exposure, alikuwa nje ya nchi, ameshaenda mpaka Marekani na sasa amerudi yupo Young Africans. Lakini pia Onyango naweza kusema kwamba game after game ana improve, lakini ni mchezaji ambaye amewahi kuwa mchezaji bora pale Kenya kwenye klabu yake. Kwa hiyo Onyango alikuwa na performance nzuri tangu mchezo na FC Platinum, Simba wanashinda, lakini pia kwa upande wake Ninja alikuwa na wakati mzuri. Mimi ukinitaka nikwambie mchezaji bora wa mchezo tofauti na hawa wawili, nitakutajia kiungo mkabaji wa Simba Tadeo Lwanga, kwa sababu nimeona ni mgeni anachukua nafasi ambayo ilikuwa inachezwa na Mkude, lakini ameweza kucheza azifu, yupo ndani ya kikosi cha Simba kwa miezi hata minne. Napongeza Onyango, nampongeza Ninja, lakini performance wise mimi nafikiri man of the match kwangu anakuwa ni Lwanga, huyu kiungo wa Simba.
Tukirudi kwa upande wa Yanga, wameweza kupiga mashuti zaidi ya matatu kuelekea golini kwa Simba, lakini tukiangalia kwa undani Simba hawakuweza kuelekeza goli hata moja kwa upande wa goli la Yanga. Hii imekuweje yani?
Yaani kweli kwa takwimu ambazo zimeonekana baada ya dakika 90 za mchezo kutamatika, Simba hawakubatika kuwa na shuti la makusudi lililolenga lango. Kiufundi ni kwamba Simba ni timu ambayo inajengwa kwa kuzunguka, imezungukwa na viungo washambuliaji, viungo wachezeshaji ambao ukiwataja hawa hutomwacha Luis Miquissone, hutomwacha Chama ambaye kimsingi ni sahihi Chama kumuita MVP, most valuable player kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Simba wanacheza bila Chama, Simba wanacheza bila Miquissone. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba walikuwa wanapata wakati mgumu kutengeneza zile pasi za kupenyeza ili ziweze kumkuta Meddie Kagere. Ilifika wakati ikawa Simba kama wanaigawa. Simba waliweza kutawala eneo la kiungo na kurudi golini kwao, lakini kutoka eneo la kiungo kwa advance kwenda mbele walikuwa wanalazimika kupiga mipira mirefu, mipira mirefu ambayo ilikuwa inawakuta mabeki wawili wa Young Africans ambao ni warefu, Shaibu Ninja pamoja na Makapu, hawa wote ni warefu. Watu waliokuwa wanaenda mbele ni pamoja na Kagere na Kahata. Hawa walikuwa hawawezi kubato kuchukua mipira ya juu. Nafikiri hichi ndio kitu ambacho kilipelekea Simba wasiweze ama kimepelekea Simba wasiweze kuwa na on target hata moja.
Tukiangalia kwa undani zaidi, mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo wenye nguvu sana, yani watu walikuwa wachezaji wanatumia nguvu. Hii ilikuwa ni kwa nini au ilikuwa ni mbinu ya walimu?
Yote yote ni majibu, kwa sababu hii tukumbuke ni Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Kwanza ni watani wa jadi, na tukumbuke mchezo wa mwisho uliokutanisha kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Simba alishindwa kulipa kisasi kwa sababu mchezo wa nyuma ni kwamba Bernard Morrison aliweza kuipatia Young Africans goli la foul. Wamekutana kwenye VPL, wameondoka sare, na leo walikuwa wanakutana ni kwenye fainali ya Mapinduzi Cup. Cedric Kaze ni kocha mpya, anahitaji kutengeneza profile yake mpya, amewatuma vijana na Young Africans wana silaha moja, winning weapon ni kwamba wanatumia nguvu, wanahakikisha wanatumia kasi ya wachezaji wao kama Tuisila Kisinda kuwa force team ya upande wa upinzani wafanye makosa, wakifanya makosa wao waweze kucapitalize na kuweza kupata matokeo, na ndio maana ukiangalia mpaka dakika 90 kadi mbili za njano zimeenda Simba, kadi moja ya njano ikienda Young Africans. Kwa hiyo ni Yanga ambao waliweza kuwini kimbinu na kuwadhoofisha Simba wasiweze kupiga pasi nyingi kuelekea lango la Young Africans. Kimbinu ilivuruga huo mchezo kwa sababu wachezaji wengi walikuwa ni wazoefu, wamecheza Yanga, wamecheza Simba, kwa mfano Niyonzima, lakini pia ukienda Simba walikuwepo wachezaji ambao wametoka Yanga kama golikipa mwenyewe Beno Kakolanya. Hiyo pia ilikuwa inafanya mchezo uwe mgumu.
Okay, tukirudi kwa upande wa Saido, leo kwa mchezo wa leo unaona kiwango chake kilikuweje ukiangalia dakika 90 alizocheza?
Tangu nimeanza kumuona Saido Ntibazonkiza akiwa anaichezea Yanga kwa mara ya kwanza, hajashuka kiwango. Hajashuka kiwango hata mchezo ambao alitoka sare ya bila kufungana, ilikuwa ni sare ya 1-1 na Prisons, bado Ntibazonkiza individually alionyesha kiwango kikubwa kwenye mashindano haya. Ntibazonkiza alikuwa hajawika sana, lakini amekuja kuibukia kwa watani Simba Sports Club. Ni mchezaji ambaye anajua nini anakifanya, profile yake ni kubwa, anajiamini sana anapokuwa na mpira. Ukiangalia penalti yake aliweza kucheza leo ni ya kiufundi, ni unaweza ukamweka kwenye grupu ambalo ni la wachezaji wenye kariba ya juu sana. Kwa hiyo Ntibazonkiza mimi nafikiri ni alarm anawatumia makocha wa vilabu vingine vya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, watakapokuwa wanakutana naye lazima wawe makini, vinginevyo anaweza akafanya kitu ambacho sio kizuri, hasa kwenye upande wa kuipatia timu yake matokeo.
Tukirudi kwa mchezaji Sapong, tunajua kiwango cha Sapong huwa ni kikubwa sana. Unaona anakwama wapi kwa kupitia mechi yetu ya leo ambayo imechezwa ndani ya dakika 90 na hakuna mshindi aliyeibuka mpaka wakaenda kwenye mikwaju ya penalty?
Ni kweli Sapong hajaweza kukata kiu ya mashabiki wa Young Africans. Sapong tangu mwanzo nimekuwa nikisema kwamba Yanga kile kikosi ni kipya, ni wachezaji wengi sana ambao wapo pale wapya. Kwa hiyo kila mchezaji anajaribu kuestablish mazingira ya kuweza kucheza. Labda tu ni Ntibazonkiza ambaye ameweza kuwa mbunifu zaidi. Mimi nafikiri kocha Cedric Kaze anamwamini Sapong, anaendelea kumpa nafasi. Labda sasa kwa kuwa Yanga bado anajaribu kutengeneza kiungo cha kuchezesha na imani tumpe muda, kwa sababu bado anaaminiwa, tumpe muda. Maanake kuna wakati mwingine mchezaji anaweza akakliki mapema kama ilivyokuwa kwa Ntibazonkiza, kuna wakati mchezaji anachelewa. So far bado kuna kitu ambacho anawaofa Yanga kwenye kupressurize wanaposhambulia, mpaka unakuta timu pinzani inakuwa inaweza kufanya makosa. Kwa mfano ilikuwa ni dakika ya 26 hivi, bado kidogo apatie Yanga goli, ikawa ni umahiri wa Beno mlinda mlango wa Simba. Kwa mimi nafikiri bado ana kitu cha kuja kuwapa Yanga, ni swala la muda.
Dakika 90 ambazo umeshuhudia mchezo wa leo, ni mchezaji gani ambaye amekuvutia wewe kama analyst ambaye ni mzoefu kwa muda mrefu kwenye uchambuzi huu wa mpira?
Na mimi nisifiche hisia zangu na hizi hisia si kitimu ila ni kimpira. Nimevutiwa sana na Lwanga. Tadeo Lwanga, usajili mpya wa Simba Sports Club. Lwanga kwa nini namsifia? Yeyote ambaye ameangalia huu mpira anaweza akaona kwamba linapokuja swala la ukabaji, Lwanga ameonyesha ukomavu azifu alikuwa kwenye kikosi cha Simba kwa muda mrefu. Inafika wakati sasa Simba awalioni gepu la Jonas Mkude ambaye ni kiungo mwandamizi pale Simba Sports Club. Lakini kwa mashindano yote top scorer wa mashindano ambaye ni mchezaji pia kutoka Simba Sports Club akiwa na magoli yake 4, Sheva wenyewe wanamuita. Nafikiri nipeleke pongezi kwake kwa sababu wakati tunatarajia kina Meddie Kagere waweze kufanya makubwa, Sheva from nowhere ameweza kuwa mfungaji bora. Kwa hiyo kwa mechi ya leo nampongeza sana Lwanga kwa sababu ameweza kuonyesha kitu ambacho si wengi wangeweza kukitarajia.
Okay, Kwa dakika 90 ambazo umeshuhudia mchezo wa leo, unataka kuniambia Yanga wanastahili kabisa ubingwa wa leo wa wenyewe kuchukua kombe la Mapinduzi Cup, au kuna kitu kingine ambacho wewe kama Emi analyst una?
Kiufundi na kiukweli nitakuwa na sababu nyingi za kujieleza endapo nitasema Young Africans walistahili na wamestahili, ila nitakosa sababu endapo nitasema hawakustahili. Tukumbuke huyu ndiye kinara wa ligi kuu soka Tanzania bara, japo yuko mbele kwa michezo akimtangulia Simba ambaye yuko nafasi ya pili, lakini yeye ndo kinara. Iko ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, Young Africans mchezo wa kwanza alicheza akatoa sare. Mchezo wa pili anacheza dhidi ya Namungo, Namungo ambao ni wawakilishi wa Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa ya shirikisho, anashinda goli 1-0. Anakutana na Azam, Azam ambao nayo ni timu ambayo ni wabishi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Dakika 90 wako 1-1. Young Africans wanashinda kwa penalti. Kwa unaweza ukaona Yanga kacheza na vigogo watatu. Namungo akamtoa kwa goli 1, Azam akamtoa kwa penati, anakutana na Simba Sports Club ambaye ni bingwa mtetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara ambaye ameenda hatua ya makundi na anamtoa. Frankly speaking, bila kinyongo kabisa, Yanga tuwape a very big hand, wamestahili. Hongera kwake Kaze.
Okay, Emi Analyst anakubaliana kabisa na ushindi wa Young African kuchukua kombe la Mapinduzi Cup siku ya leo. Nikukumbushe kusubscribe channel ya Nac Media ili uwe wa kwanza kupata video kila tunapoweka kwenye YouTube channel yetu. Asante sana.